Siri ya kuwa na furaha ya kudumu. Iko siri ambayo itakufanya uwe na furaha ya kudumu. Watu wengi leo ana furaha, kesho ana huzuni. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu yoyote anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia anasema ya kale yote yamekwisha kupita. Ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, ni mambo ambayo tumeachana nayo, Mungu ametutenga nayo. Anasema tumekuwa watu wapya. Sa pengine utauliza, mbona nguo ni zile zile, jina lile lile, pengine urefu ule ule, kanisa lile lile, umekuwaje mpya? Mungu anazungumza kwa habari ya ndani yako. Ndio maana Biblia inasema tukiwa ndani ya Kristo, ndani ndipo tunageuzwa kuwa watu wapya. Sasa yale ya kale tuliyoyafanya jana, juzi, mwaka jana, mwezi uliopita, hayo hatuyaishi leo, yamekwisha kupitwa na wakati, hayana kazi tena kwenye leo yetu, hayatusaidii tena kwenye maisha ya leo yetu. Sasa huu ndio msingi mkubwa wa mtu yoyote anayemwamini Mungu ili aweze kudumu katika furaha, kwa sababu tumekuwa na watu wengi ambao wanaishi leo, lakini leo yao wanaishi jana. Anakumbuka walimuita nani, yani mimi ndo wakuitwa hivyo. Anaanza kuona jana alifeli maeneo yapi, anaanza kukumbuka huzuni ya jana. Kwa ni mtu ambaye yupo leo, lakini akili zake zote zinaishi jana. Anakumbuka alivyoachwa, alivyofukuzwa ajira, anakumbuka walivyomtukana, anakumbuka alivyolala njaa. Je, mtu ambaye alipitia magumu na mazito jana aweza kufurahi leo ikiwa anaishi jana? Haiwezekani. Ndio maana njia pekee ya kuwa na furaha leo ni lazima uhakikishe ya jana yote unayafuta kwenye ufahamu wako. Ni kweli sio rahisi, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utaweza. Futa mawazo, atakuja, lakini wewe ndio controller, wewe ndio mdhibiti mkuu wa mawazo yako. Furaha yetu iko ndani yetu. Ni sisi ambao tutafanya tuwe na furaha au tuwe na majonzi. Watu hawezi kupa furaha. Kila mtu anapita, kila mtu ana mapito yake. Yule ambaye ulitarajia kupe furaha hana furaha. Ukitaka mazingira akupe furaha, mazingira atakukataa wakati wote. Mazingira atakukataa kwa kukataa biashara yako, kwa kukataa kazi yako, kwa yatakuliza wakati wote. Imekupasa ufunge ukurasa, ndipo Mungu atakupa furaha na kicheko cha kudumu siku ya leo. Lakini ukikataa ukajifanya ni fundi wa kuwaza sana, ni fundi wa kukumbuka sana uchungu wa jana, na kuambia utalia maisha yako yote. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Wakati uliokubalika ndio sasa, wakati wa wokovu ndio sasa. Sasa ili uweze kuwa na furaha ya kudumu, ni muhimu sana ufunge ukurasa wa kesho. Mwaka kesho yako na kesho yako unaiishi kwa imani, lakini imani iliyojaa tumaini ndani yake. Watu wengi wanaishi maisha ya hofu na mashaka, hawana furaha leo. Kwa nini? Kwa sababu anaiona kesho, sijafanya mtihani mmoja, sijui itakuwaje. Kwa unaanza kuishi kesho, unaanza kutafakari vile ambavyo kesho utashindwa. Kwa badala ya kuishi sasa, unaanza kuishi kesho. Uwe na uhakika utaishi kwa hofu na mashaka, maana kesho yako aijuaye ni Mungu. Kwa kumbe, ili uweze kuishi kwa furaha katika maisha yako yote, jaribu kufunga ukurasa wa kesho kwenye ufahamu wako, lakini ingia rohoni, ione kesho kwa tumaini, ione kesho kwa ushindi, ione kesho yenye baraka, ione kesho ambayo imeandaliwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Wakati akina Musa wanaelekea kwenye nchi ya ahadi, Waliambiwa mambo yote yatakayotokea mwishoni, lakini namna watakavyoanza safari na katikati ya safari hawakuambiwa. Sasa kumbe walikuwa wanaenenda kwa imani kwamba tumeambiwa kuna nchi ya ahadi yenye asali na maziwa. Hebu iangalie kesho kwa jicho la kinabii, kwa jicho la tumaini, kwa imani. Ukimwona Mungu wako katika hiyo kesho, utashuhudia matendo makuu, lakini zaidi sana utakuwa ni mtu mwenye kicheko, mtu mwenye furaha siku zote za maisha yako. Shalom, shalom.